Tumesaini hati za makubaliano tatu kama alivyoeleza mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Ya kwanza ni hati pamoja na hospitali au taasisi inaitwa Max BLK ambapo wana mtandao wa hospitali ndani na nje ya India. Ya pili tumesaini hati ya makubaliano na hospitali inaitwa Rainbow Children Hospital. Naomba hili jina la Rainbow msilishuku, si baya. Hospitali hii kazi yake inashughulikia masuala ya watoto tu kuanzia siku 1 mpaka miaka 17. Kwa hiyo hawadili na mgonjwa mwingine, wao ni watoto tu, masuala yote ya watoto. Na hati ya tatu tumesaini na huyu mzalishaji wa dawa ambaye anaitwa Hester Pharmaceuticals. Kwa hiyo suala la hii mikataba miwili au hati mbili za makubaliano katika utoaji wa huduma za matibabu, suala la tiba mtandao ni sehemu ya makubaliano ambayo tumeingia kwamba watawajengea au tutabadilishana uwezo kati ya wataalamu wa India wa sekta ya afya na wataalamu wa Tanzania katika utoaji wa huduma za matibabu ya ubingwa bobezi, super specialized. Sio tu ubingwa lakini ni ubingwa bobezi. Kwa hiyo wenzetu katika kutoa matibabu, suala la digital health au telemedicine ni sehemu ya utoaji wa huduma. Niko na Dr. Goodlove Mfuko ambaye yeye ni naibu mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili anayeshughulikia upasuaji. Muda ukitosha anaweza akatueleza ni jinsi gani tunafanya. Pia watu wetu wako pale Muhimbili tayari tuna darasa la telemedicine, lakini wanaweza pia wakashirikiana na wenzao wa India, Marekani, South Africa, Saudi Arabia kuweza kufanya upasuaji ikiwemo upasuaji mgumu. Lakini pia tumefungua vituo vya telemedicine katika baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za rufaa za kanda, ambapo wataalamu wetu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Moi na JKCI wanawajengea uwezo wataalamu walioko mikoani hususan katika huduma za upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo hili jambo lipo, lakini Waziri Makamba yuko hapa. Kuna MOU moja hatujaikamilisha. Ikikamilika ile sasa ndiyo itachukua ajenda nzima ya digital health, ambapo tunamaliza makubaliano, mashauriano Mheshimiwa Januari na Wizara ya Afya ya India, ili sasa pia tuweze kufanya masuala ya digital health ikiwemo telemedicine.